Habari ndugu mtazamaji, karibu tena katika siku nyingine, siku ya sita, mwendelezo wa siku 10 za maombi. Somo letu linakwenda kwa kichwa kinachosema ufalme wako uje. Fungu elekezi linatoka katika kile kitabu cha Luka 17 mstari wa 21b. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Katika Luka 19 anajitolea kuingia katika nyumba ya Zakayo, kisha Yesu anasema leo wokovu umefika nyumbani humu, katika ile aya ya 9. Yesu anapoishi nyumbani mwako, mbingu yote iko hapo. Na kabla hajaingia ufalme wa Mungu, lazima ufalme wa Mungu uingie moyoni mwako. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana 17, Yesu hakuomba kwamba wafuasi wake waondolewe kimwili kutoka ulimwenguni, bali kwamba wasiwe wa ulimwengu. Lazima tuzoee kuishi hapa leo kama ambavyo tutaishi mbinguni. Ikiwa tunajikuta kwa mambo ya ulimwengu, tutakuwa kama ulimwengu. Hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Katika Mathayo 6 na lile fungu la 21. Lakini kama tukijikita kwa Mungu na kwenye ufalme wake, ufalme wake utakuwa ndani yetu na karibu nasi. Nyuso za wanaume na wanawake wanaozungumza na Mungu ambaye ulimwengu usioonekana ni halisi kwao, huonesha amani ya Mungu, wanabeba pamoja nao anga hewa la mbinguni kunjufu na la kupendeza. Kwenye safari moja ya kiinjilisti nchini Cuba, watoto wengi pamoja na wazazi wao walikuja kusikiliza. Nilifahamu kutoka kwa mchungaji kwamba wageni hawa wote walikuja kwa sababu ya mwanamke mmoja. Niliwauliza ni nini alichokisema ili kuwafanya waje? Akajibu, sio kile nilichowaambia, na kisha akatualika tutembelee siku moja na kuangalia. Kwa hiyo tulienda. Alikuwa na nyumba yake ndogo sana, kama kibanda tu cha kutunzia vifaa. Hakuwa na samani ndani isipokuwa vitanda viwili vya dabodeka, meza ndogo, viti viwili vidogo na jiko la kukambikia. Mapema mchana alitoka nje mbele ya nyumba yake na kisha wakaja takribani watoto 200. Aliwaketisha chini mavumbini na kuwaonesha karatasi zilizosainiwa na wazazi wao. Kisha watoto walipanga mstari, akawagawia wali wote, wakaketi chini na kula. Walipokuwa wanakula, alitueleza kwamba jirani zake wengi hawakuwa na ajira, lakini alikuwa amebarikiwa kuwa nayo. Mshahara wake usingetosha kununua vyakula vya aina mbalimbali, bali aliweza kununua mchele. Na kisha akasema, tumeitwa kuwa kama Yesu ili kuonesha jinsi ulivyo ufalme wa Mungu, kwa hiyo watu wanauhitaji. Tunapaswa kutumia mbinu ya Yesu kuwalisha na kujenga urafiki. Ikiwa ninaishi kwa ajili yangu, ninakuwaje kama Yesu? Na ikiwa ninawapa tu mkate wa kimwili, unawezaje kuwasaidia? Kwa hiyo ninatumia ubwabwa ili kuwaonesha watoto upendo, kisha ninawapa pia mkate wa kiroho. Lakini watoto mara nyingi huhamishwa mawazo yao. Ili kuhakikisha kwamba watoto wanasikiliza, lazima waende nyumbani na kama uthibitisho kwamba walizingatia, wawaambie wazazi wao kisa na wimbo waliojifunza leo. Kwa njia hii ninawafikia pia wazazi wao. Sasa kwa sababu nimekuwa nikifanya hivi kwa muda, wote wananipenda, wananiamini na wako tayari kusikiliza. Punde tu watoto walipomaliza kula, alianza kuwafundisha kuhusu Yona na kisha aliwafundisha wimbo. Baada ya hapo walimkumbatia na kumshukuru. Niliwasikia wakisema, tunakupenda mama. Alikuwa na tabasamu kubwa usoni kwake. Akasema, si hivyo tu kwamba ninajaribu kuwaonyesha ufalme wa Mungu, lakini pia wananibariki na kunijaza furaha pia. Furaha yangu kubwa ni kuwaona wakija kanisani na kuomba na kumjifunza Mungu. Lakini furaha yangu kuu zaidi itakuwa ni kuwaona mbinguni. Kwa hiyo ninataka wapate muonjo kidogo wa mbinguni sasa. Yesu anakuja hivi karibuni, lakini kwa wewe kuwa tayari kuingia ufalme wake pale atakapokuja, lazima uwe na ufalme wake ukiishi ndani yako sasa. Lazima uombe kila siku, Bwana, naomba uje ufalme wako ndani ya moyo wangu leo. Mungu anakuita kufanya ufalme wake kuwa halisi leo kwa njia ya maombi, usomaji wa neno la Mungu na huduma ya furaha. Ishi hapa kama utakavyoishi mbinguni. Iruhusu mbingu ikae ndani yako, kuwa mkono wa Mungu hapa, kama ambavyo watu wa imani walivyokuwa mikono yake hapo kale. Mungu anataka kuhamishia ufalme wake moyoni na nyumbani mwako leo na kila siku. Anakutaka uzoee kuishi katika uwepo wake kama raia wa mbinguni. Kila siku ialike mbingu ndani ya moyo wako na kuruhusu upendo wake umwagike kwa wengine kupitia matendo yako.
Mungu atusaidie sana tunapoomba ufalme wa Mungu uje, basi tuiruhusu mbingu iishi ndani ya mioyo yetu. Tumruhusu Mungu aonekane katika matendo yetu, tumruhusu Mungu aonekane katika maneno yetu, tumruhusu Mungu azungumze na watu kupitia sisi. Mungu akubariki sana. Karibu tena katika siku ya kesho tutakapokuwa tukiendelea na mwendelezo wa siku 10 za maombi, tukiwa tunaelekea siku ya 7. Maombi haya na masomo haya yanakaribia kuisha, lakini mwisho wa masomo haya sio mwisho wa wewe kuomba wala kupata tafakari ya neno lake, bali ndiyo mwanzo, maana tunaanza mwaka kwa masomo haya tu ya siku 10, ikiwa ni kielelezo ya kwamba itakuwa ni mwendelezo wetu wa kuyasoma, itakuwa ni mwendelezo wetu wa kuyafanya katika maisha yetu ya kila siku. Mungu akubariki sana. Kwa heri kwa sasa na karibu tena.